Mchezo umemalizika, Tanzania dhidi ya Ethiopia.
Ndio.
Tumetoka sare ya bila kufungana katika uwanja wa nyumbani, tumedondosha alama 2.
Kweli kabisa.
Ni nini maoni yako wewe kwenye mchezo wa leo?
Maoni, hii timu ya taifa kiukweli tusiichukulie kama timu ya klabu. Watu wengi wanampiga makelele, hey, makelele atoke nani? Mzize atoke, Mzize atoke. Lakini bro, Mzize alikuwa anaonekana anafanyaje? Anapush timu. Kwa hiyo hii timu ya taifa tuitie moyo. Mwana bwana, leo hata tukose pointi mbili, lakini tuna nafasi bado. Wachezaji bado wako very strong, wako vizuri. Na hapa nimepigiwa simu na Ahmed Ally. Bwana, hakikisha unafanya interview kwa utulivu. Na masi ya kutokea hapa. Uongo wazee, mshakuona hapa?
Hapana.
Yeye kwa Dodoma kidogo ameniagiza nikiongea na nyinyi waandishi habari kwa utulivu. Kwa hiyo timu ya taifa jamani, hii ni timu yetu.
Ndio.
Tusianze hii timu bwana kwa sababu haijajaza sio nini. Timu ya taifa ukiangalia mabeki wako very strong, wako vizuri mabeki.
Yes.
Umeona bwana. Na hata kwenye ukiangalia hata kasoro zipo kidogo kwenye winga zetu za kushoto na kulia kule. Bado speed iko chini kidogo, lakini wako vizuri.
Benchi la ufundi, mashabiki kadhaa wamelalamika kupitia mchezo huu wa leo kwamba kuna namna ambavyo timu team selection ya mwalimu imepwaya
Timu imekaa vizuri, imepoa, acheze yeye.
Kumchezesha Nickson Kibabage kama winga, timu
Acheze yeye.
kama winga.
imekaa vizuri.
Sasa unajua
Kibabage ni beki wa kushoto, lakini leo amecheza kama winga.
of course. Kibabage na speed.
Wakati huo nje kwenye benchi kuna mawinga ambao wangeweza kucheza katika nafasi ile.
Ukiangalia vizuri Kibabage na speed.
Yes.
Alafu labda kocha kona wenzetu Ethiopia. Jamani simu zenu, jamani simu zenu, okay. Unajua Kibabage na speed.
Yes.
Ukiona kama kocha amemsukuza mbele kidogo, ameona kwamba hii timu wanaocheza nao wana speed. Na ukiangalia Ethiopia wana speed sana Ethiopia. Kwa hiyo yeye akaona hapa bidi Kibabage kuja asogee mbele kidogo. Na kile kidogo kuna namna kidogo. Ingawa tumekosa magoli matatu pale kama ya Faisal kidogo kubabatiza karuka nini, lakini kocha yeye ndo anajua. Makele nje bro, hii ni timu ya taifa mzee. Yaani Taifa sasa kucheza pale, kumbuka Rais Samia anaangalia, viongozi wa serikali wanaangalia. Kwa hiyo tukianza kukosa kosa, timu tuna yani pressure zinakuwa kidogo zinawakata steam ndugu zetu wachezaji.
Kwa ambavyo umeuona mchezo leo, kuna pengo la Mbwana Samatta pamoja na Simon Msuva.
Ya kweli. Pengo kwa kiasi chake lipo kidogo. Kwa Msuva mimi naona sana sana kwa Msuva. Kwa sababu Msuva tushazoea upande wa kushoto kule, kushoto achezaga kushoto anakuwa iko very speed, lakini huko naona kidogo upande uko unacheza upande mmoja tu kule, nani jina lake yule?
Yeah. Balua.
Yes, bado mnisaidie saidie kidogo ndo naanza kwenye. Kwa hiyo pengo lipo kwa Msuva, hata kwa Samatta kidogo tumeliona, lakini Mzize naye umeona amepush. Sababu naona namba kwa cheza nani Samatta sio kwa cheza Mzize.
Yes.
Yes, naona umeona mchezo pale. Anakosa kosa na katoka lakini da ila bwana Fei tutakosa. Ushindwe.
Hii ndio timu ambayo watu wengi walikuwa wanamtazama kwamba ndio timu ambayo Stars inaweza kujiokotea pointi 3 nyumbani pamoja hata na ugenini pointi 1.
Umeona
Tumepoteza pointi 1. Kwa matumaini kwa mashabiki pamoja na Taifa Stars sasa hivi yako vipi?
Matumaini yapo. Watanzania tutulie, hii timu ya kwetu. Tusianze kwamba tumekosa pointi moja tukaanza kuwa na ile inaitwa ni bwana wachezaji wetu baada si mfumo si no, tuatie moyo Tanzania.
Tumeonyesha alama 2 by the way.
Yani si ndio kupigana kwenye vita kuna kufa na kupona mzee.
Yes.
Kwa hiyo vijana unaenda. Umeona bwana. Kwa hiyo hata ukiangalia hata kidogo madhaifu, mimi ninavyoona dhaifu kubwa kabisa lipo kwa nani Mohamed kidogo, Mohamed Hussein kidogo alikuwa anapambana sana lakini alikuwa anazidiwa. Alikuwa anazidiwa. Sasa mnacheza kama namba 7 au kidogo namba 7 Namba 3 Yeah, lakini bado kidogo naye kwa sababu sometimes mpira inakuwa inampita.
Namba 3. Yes.
Kama Faisal pale kuna namna kidogo anajitahidi kupiga mashuti lakini bado yani Faisal ile shuti aliyopiga na nini ile Mudathir ile ingepata Fei ile. Bro Fei kwa ananyosha lakini ndio hivyo. Ndio mpira.
Okay.
Ndio mpira.
Shukrani.